Kaswali tarawih, kaswalisha siku tatu. Siku ya nne msikiti umejaa full. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatoka, kabaki ndani chumbani mpaka swala alfajiri, akatoka nje akasema, nimeona kwamba leo pia kama ningeswalisha tarawih, ningefaradhishiwa tarawih, ingekuwa tabu kwenu nyinyi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka, anaonea huruma umma wake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa fikra yake yote, muda wake wote, umma. Aisha radhiallahu anha ambaye ndo kipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kaondoka hapa duniani kalala katika kifua cha Aisha radhiallahu anha. Aisha radhiallahu anha ambaye mpaka leo chumba chake ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo pale. Aisha radhiallahu anha siku moja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niombee dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma ighfir li Aisha ma taqaddama min dhanbiha wa ma ta'akhkhar wa ma asarrat wa ma a'lanat. E Allah, msamehe Aisha madhambi yake yote yaliyopita na yanayokuja na yale anayofanya kwa siri na yale anayofanya kwa kudhihirisha, msamehe. Aisha radhiallahu anha akafurahi sana. Mtume akamwambia, mbona unafurahi sana? Sasa umeniombea dua kubwa kiasi hicho. Akasema, wallahi Aisha, mimi hiyo dua kila siku, kila baada ya swala naombea umma wangu. Wewe mpaka umeniomba kipenzi Aisha radhiallahu anha, mpaka kaomba ndo kaombewa, kamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam niombee, ndo kamwombea. Lakini umma wangu mimi kila siku, kila baada ya swala naombea hii dua. Lakini leo sisi tumeacha mwenendo wake. Yeye ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam masaa yote 24 alikuwa akifikiria hivyo hivyo, umma vipi utaepuka na moto. Sahabi anakuja, sahaba anasema, ya Rasulullah, nimezini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anageuka anaambia, hapana, hujazini, nenda. Anakuja upande huku, ya Rasulullah, nimezini. Sema, hapana, hujazini, ondoka. Mara ya tatu anakuja, nimezini. Hapana, hujazini, ondoka. Mara ya nne, shatimia mara nne, ima mashahidi wanne, ima mtu mwenyewe akiri mara nne, ndio anapewa adhabu. Lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam anatafutia sababu ya kuokoka na adhabu. Naambia, jamani, wewe hajalewa? Lakini hapana, hajalewa. Sio chizi? Lakini sio chizi. Akasema basi fateni hukumu ya Allah Subhanahu wa ta'ala, mpeni adhabu. Lakini ndugu zanguni, fikra yake ilikuwa hivyo, anafikiria umma wake, umma wake. Leo sisi tumeacha sunna zake, tumeacha mwenendo wake, tunaona kama ni old fashion fuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nafuata mwenendo wa Manasara, nafuata Mayahudi. Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, Adam alayhi salatu wasalam mpaka Isa alayhi salatu wasalam, wote watasema nafsi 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 nafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake atasema ummati ummati ummati. Adam, Idris, Hud, Nuh, Saleh, Ibrahim, Yaqub, Shuaib, Musa, Harun, Zulkifl, Daud, Suleiman, Ilyas, Ilyasa, Yusuf, Zakaria, Yahya, Isa. Hao ni mitume ambao wametajwa kwenye Qur'an wote. Isa atasema mimi simwombei mamangu Maryam, nafsi yangu, nafsi yangu. Kila mtu atasema niokoe mimi tu, lakini itasikika sauti moja tu, sauti moja tu, ummati, ummati, ummati. Anaombea umma wake. Allah Subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila mtume mimi nimempa dua special na umeomba na wewe pia omba. Akasema hapana ya Rabbi, mimi sitaomba hapa, nitaomba siku ya Kiyama, nitaombea umma wangu siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man jaa bil hasanati falahu ashru amthali, atakayefanya jambo jema moja nitampa mara 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hii sheria ni kutoka Adam mpaka Isa, ni sheria hiyo hiyo, anayefanya moja anapewa 10. Ni umma wangu special, niongezee. Allah Subhanahu wa ta'ala akasema, man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, nani atakayempa Allah Subhanahu wa ta'ala mkopo, yani nani atakayetoa kitu chochote katika njia ya Allah Subhanahu wa ta'ala, yote atakayetoa nitamuongezea, nitampa nyingi. Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, nitampa kipato kingi, nitampa thawabu nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rabbi zid ummati, ongezee umma wangu bado.
Allah subhanahu wa ta'ala akashusha aya, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Yoyote atakayejitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atampa mara 700. Mtume umefurahi? Sema ya Rabbi zid ummati, waongezee umma wangu, waongezee umma wangu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala atawapa wenye kusubiri katika umma wako bila hisabu. Hapo ndo Mtume kafurahi, karidhika. Fikra yake ilikuwa kiasi hicho, lakini kwa sababu ya madhambi tunaotenda, kwa sababu ya maasi tunaofanya, huyo Mtume siku ya Kiyama atasema ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ewe Rabb, hawa ndio wa umma wangu ambao wameacha Qur'an. Qur'an ilikuwa inaambia njoeni msikitini mkaswali, wakawa hawaji kuswali, wameenda kuzini, wameenda kufanya matendo mabaya, matendo maovu. Kila mtu anafanya riba, kila mtu anakula riba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hawa ndio umma wangu ambao wameacha Qur'an. Leo tumeacha, tunaonekana siku ya Ijumaa, siku za kawaida tuonekane. Je, tufikirie tunakula Ijumaa peke yake? Tunakunywa Ijumaa peke yake? Tunavuta pumzi Ijumaa peke yake? Neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala tunatumia Ijumaa peke yake? Macho katupa. Hapa hapa kuna mishiko, kuna pipe mbili hapa, pipe moja ya chakula, pipe moja ya pumzi. Tunakula chakula kinaenda nafasi yake, pumzi inaenda nafasi yake. Kidogo tu chakula kila sema pumzi basi, unakohoa unakohoa, umekwisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa neema bighairi hisab, bila hisabu yote. Neema anatushushia tu neema, anashushia tu neema. Lakini leo sisi tumeacha, tutaenda kujibu nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tutaenda kujibu nini? Ndugu zanguni, inabidi tujitahidi sana, tufanye fikra juu ya hili jambo. Sasa hivi vitu vyote, iman ya la ilaha illa Allah na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haiwezi ikaja hivi hivi ukasema tu kuanzia leo nitaamua nitafanya. Haiwezekani, mazingira yanatuzuia. Lazima tutenge muda tujifunze juhudi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula vipi, anakunywa vipi, analala vipi, hatujui. Tunasema si sunna tu, tunasema si sunna tu. Sunna sawa, ukifanya unapata thawabu, usipofanya upati dhambi, sawa, lakini hasara kubwa sana, kwa sababu sunna ukifata ile unaanza tu, umeanza kula ukasoma dua, basi kuanzia mwanzo wa kula kwako mpaka mwisho unahesabika upo kwenye ibada. Umeingia chooni kwa dua, umetoka, unahesabika upo kwenye ibada. Umelala, umesoma dua mpaka unaamka, unahesabika upo kwenye ibada. Sasa kama tumelala kama mang'ombe tu, itakuwaje? Hasara kubwa. Kwa ndugu zangu, hivi vitu ni vya kujifunza. Ndio maana tunaambiwa tuende katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukajifunze hivi vitu. Twendeni katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii taratibu inatengenezwa hii ya makundi kwenda katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa hii amana, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa baina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa amana, kawapa milima, vyote vile vimekataa, wanadamu wamechukua hii amana ya Uislamu. Alafu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiunganisha hii aya, liyu'adhibu Allahu almunafiqina walmunafiqati walmushrikina walmushrikat, yani yeyote yule ambaye hatofuata hii amana, huyo ni mnafiki, huyo ni anafanya shirki. Shirki kivipi? Tunaitwa kwa swala, hayya ala salah, hayya ala falah, njoeni kwenye swala, njoeni kwenye mafanikio. Wao wanasema hapana, mafanikio sio swala, mafanikio ni biashara yangu. Tunaacha, hatuendi kuswali, tunaendelea katika mambo yetu. Kwa tunamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukikwama sehemu tunafanya kwanza kabisa tumuelekee Allah. Mtu akiumwa kwanza anakimbizana hospitali, anafanya kila kitu, akishashindwa mwisho ndo anakwambia Maulana, niambie dua, nisome dua gani?
Mwisho ndio tumweke Allah, tumweke Allah mwanzo, fikra yote kwanza tumwelekee Allah, kisha twende kwenye asbabu. Asbabu haikatazwi, asbabu wote mitume alayhi salatu wasalam, hakuna mtume aliyekaa nyumbani hajafanya kazi, hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam pia akachunga mbuzi. Mtume alayhi salatu wasallam amefanya kazi, lakini kwanza lazima umwelekee Allah, yaqini iwepo ya Allah kama mfanyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqini inabidi ikite ndani. Ndio maana wazee wetu wakatupangia kwamba kila mwezi tuwe tunaenda siku tatu. Mara nyingi watu wanakuwa wanauliza dalili kwamba siku tatu imetokea wapi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kamtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah, wewe ni mlinganiaji. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora mmetolewa kwa ajili ya watu. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema mnakataza maovu, wa tu'minuna billah, na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Umar radhiallahu anhu alikuwa anasema hapa Mtume Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuntum, hajasema antum. Angesema antum tungekuwa wote, lakini nikasema kuntum, kakusudia masahaba radhiallahu anhu na wale ambao watakayefanya hii kazi ndio watakuwa umma bora. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, lazima iwepo kundi kati yenu ambayo inaamrisha mema na kukataza maovu. Kila jambo ukienda katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala unajifunza mambo mengi, na wale ambao wanajua wanawafundisha wengine, inakuwa amr bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar inafanyika. Na sasa wazee maulama walivyoona kwamba kila sehemu imeandikwa hii, tutoke katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mtu lazima afanye biashara pia, lazima akae na familia pia, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema tuende katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwaje? Kwa wazee wakakaa wakafikiria, wakaona kwenye Bukhari imeandikwa, kuna hadithi inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Miraj alipewa swala 50, akashuka chini mbingu ya sita, Musa alayhi salam akamwambia umepewa ngapi? Akasema 50. Akasema watu swali hao, nenda kapunguzishe. Kapunguzisha 45, shuka panda, shuka panda mpaka zikawa 5. 5 pia Musa alayhi salam akamwambia nenda kapunguzishe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema naona aibu. Musa akamwambia watu swali hao hizo 5, mimi umma wangu alipewa 2 tu alishindwa. Akasema mimi naona aibu sasa. Sasa alipewa 50 zikawa ngapi? 5. Na kwenye Muslim imekujaje? Kwenye Muslim pia kuna hadithi kwamba kuna hadithi Ramadhan, mtu akifunga Ramadhan akafunga na 6 Shawwal anapata ujira sawasawa kufunga mwaka mzima. Ramadhani na siku 30 na 6 Shawwal 36, na mwaka una siku ngapi? 360. Kwa moja ya 10 pia kule pia moja ya 10. Na kwenye Qur'an pia inakuja man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Kwa maulama wakatafakari wakaona kwamba hizi vitu vyote hivi vinasema kwamba ukifanya moja unapata ngapi? 10. Kwa hiyo tuwapangie watu watoke katika njia ya Allah Subhanahu wa ta'ala siku tatu, itakuwa sawa sawa na mwezi mzima. Kwa kama kila mwezi mtu akiwa anatoka siku tatu sawa sawa, maisha yake yote yupo katika fi sabilillah. Kwa siku tatu sio ngumu sana kutenganisha, kutoa siku tatu katika maisha yetu. Leo mtu anaona anasema mimi ndo nategemewa, familia yangu inanitegemea mimi, nikikaa nikienda katika njia ya Allah Subhanahu wa ta'ala itakuwaje nyuma? Hebu fikiria ukiumwa ghafla, utaenda kitandani wewe, ukifa familia itaendeleaje? Inaendelea. Allah Subhanahu wa ta'ala ndiyo toaji. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli larazaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Kama mkimwamini Allah Subhanahu wa ta'ala vile inavyotakiwa kumwamini, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, atakupeni riziki kama anavyowapa ndege. Taghdu khimasan wa taruhu bitana, wanatoka tumbo tupu ndege asubuhi, wanatoka tumbo tupu, jioni wanakuwa wameshiba. Wanafanya kazi gani wale masamaki wakubwa wakubwa baharini? Wanafanya kazi gani? Wana biashara gani? Wanyama porini hawana kazi yote, lakini Allah Subhanahu wa ta'ala anawapa riziki. Sasa sisi wenye futi 6 7, sisi Allah Subhanahu wa ta'ala ashindwe kutupa riziki mpaka tufanye juhudi? Sawa, tufanye kazi, lakini siku tatu kutenga katika njia ya Allah Subhanahu wa ta'ala sio ngumu. Kwa hiyo wote tuweke nia, tuweke azma, tuwe Kutoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi.